Jina naitwa Ronald Richard, meneja mauzo na usambazaji kutoka kampuni ya mawasiliano Tigo Tanzania. Leo siku ya kilele cha 8 8 tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023 tuko hapa. Tuko hapa leo kutoa hamasa kubwa kwa wakulima kujiunga na huduma zetu za Tigo Pesa, kwa sababu kwa sasa tumeanza kulipa wakulima wengi kupitia Tigo Pesa. Mfano kwa sasa kwenye mkoa wa Mbeya katika wilaya ya Kyela tayari tumeanza kulipa wakulima wa kokoa kwa njia ya Tigo Pesa, ambapo wale watu wa kokoa wana vyama vya ushirika ambapo huwa wanakusanya kokoa yao kwa pamoja na baadaye wanauza kwa mnada kwa wafanyabiashara wakubwa. Siku za awali walikuwa wakitumia huduma za benki ambazo ni nzuri, lakini changamoto kubwa ni kwamba huduma za kibenki bado haziko karibu sana na wateja wengi, kwa sababu wengi wanatoka maeneo ya vijijini. Lakini sisi makampuni ya mawasiliano, hasa hasa sisi Tigo, tuna mtandao mkubwa wa mawakala nchi nzima. Kila sehemu unakoenda ni rahisi kukutana na wakala, lakini kuna huduma nyingine ambazo za kifedha huwezi kukutana nazo, lakini ni rahisi sana kukutana na wakala kila unapoenda. Na kama mnavyojua mawakala wengi kwa sasa wanatoa huduma zote. Kwa hiyo popote ambapo mawakala wapo na sisi tupo. Kwa hiyo hamasa yetu kubwa kwenye kilele hiki cha sikukuu ya wakulima ni kuendelea kuwahamasisha wakulima wengi ambao wanauza mazao yao, wanafanya biashara nyingi za kutokana na vile ambavyo wanavizalisha, kupata malipo yao wanapofanya biashara zao kupitia huduma ya Tigo Pesa. Ni huduma rahisi, ni huduma rafiki, inaokoa muda na vile vile inaokoa gharama nyingi ambazo unaweza ukaingia. Kama mtu ambaye analipwa kwa benki anahitaji kusafiri umbali mrefu kwenda kufuata huduma ambapo atapata labda ATM au huduma nyingine. Lakini kwa upande wa mawakala huwezi kutembea zaidi ya hatua 10 bila kukutana na wakala ambaye atakuhudumia. Kwa hiyo hamasa yetu kubwa katika sikukuu hii ya wakulima ni kuendelea kuwahamasisha wakulima kwamba sisi kampuni ya mawasiliano Tigo tumejizatiti kuendelea kuwahudumia na kuwasogezea huduma nyingi kwa urahisi zaidi ili waweze kuona tija ya kila wanachokifanya kwenye huduma zao za kilimo. Asante.
Nimefurahishwa na huduma ya Tigo hasa kupitia Tigo Pesa na kupitia wakulima kupata huduma ya kuingiziwa hela yao ya baada ya mauzo ya kakao yao kupitia kilimo kupitia Tigo. Kwa maana wakulima wamefurahishwa sana na huduma hii ya Tigo. Lakini pia kuna hii Tigo Kilimo. Bado wakulima tumefurahishwa sana kwa sababu zaidi ni kwamba tunapata huduma kwa haraka, tunapata hela yetu kwa haraka sana. Kwa maana kwamba hii huduma tumeipenda wakulima, lakini pia tunahitaji ienee kwa wakulima wote, na sasa hivi ndio tunaanza na elimu hiyo kwa wakulima wote kuhakikisha kwamba wakulima wote wanapitia Tigo Pesa. Tigo Kilimo, urahisi kwa malipo ya wakulima umerahisishwa.